Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena, siku ya kupendeza machoni kwa Mungu Eliya, siku nzuri kwetu wana wa Mungu, wana wa ufalme, wana wa nuru, wana wa aliye juu. Tunaendelea na somo letu la malaika. Tunaendelea na somo letu la malaika. Utaona tumetangulia kusema malaika Mikaeli, ufafanuzi wake kiufupi tukatoa malaika Gabrieli. Leo nitaingia malaika watatu, anaitwa malaika Rafaeli. Malaika Rafaeli. Utaona mara nyingi watu wasema Jehova Rafa. Kuna shughuli nyingi ambazo huwa hafanyi Mungu kama Mungu, ila Mungu ameshatengeneza ofisi. Utaona kwamba sehemu nyingine ni shule, lakini pale kwenye kibao cha shule wameandika ofisi ya rais. Kwa hiyo upande wa uponyaji tunamuona anasimama malaika Rafaeli. Yeye ni malaika wa uponyaji. Ukijua mipaka yako na ukijua ufanye urafiki na malaika yupi, ufanye urafiki na nani, lazima uishi vizuri katika ulimwengu huu uliojaa kuumiza, kuonea na kujeruhi, kukera. Lakini ahimidiwe juu mbinguni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye aliumba jeshi la Mungu, aliumba jeshi lake lote, jeshi la Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapa tunamuona malaika watatu, yeye ana ofisi yake, ni malaika wa uponyaji. Unaposema damu ya Yesu, yeye anajua kuitumia damu ya Yesu. Mara nyingi unasema nimemwachia Mungu, yeye Mungu aniponye. Kwa Mungu anakuja kwa njia ya malaika. Ndio maana malaika alipokuwa akiwatokea watumishi wa Mungu, wale watumishi wa Mungu wanasema sema bwana wangu. Utaona Ibrahimu anasema karibuni bwana wangu. Utaona Zekaria naye anasema karibuni bwana wangu. Utaona Kornelio naye anasema karibu bwana wangu. Yaani wao wanamwakilisha Mungu. Rafaeli, malaika wa uponyaji. Nitasoma kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 19 na wa 20. Na ihimidiwe Bwana siku kwa siku tuchukulia mizigo yetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Hapa tunamuona Rafaeli, malaika wa uponyaji. Yeye yupo kwenye ofisi ya Mungu, kitengo wizara ya afya. Haleluya. Tasoma kitabu Danieli 3, Danieli 3 mstari wa 22. Danieli 3:22. Danieli 3:22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego. Huyu ni malaika ambaye anakuponya wewe, alafu anarudisha yale mabaya kwa adui zako. Maana kazi yake yeye ni kumtukuza Mungu. Kwa nini? Mungu ameniponya, Mungu amenisaidia. Kwa nini? Kwa sababu kuna malaika wa Bwana anakuja hapo anakuponya. Narukia mstari wa 28. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego aliyemtuma malaika wake. Mungu anatuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, walioigeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wamtumikie Mungu. Aitamu, ngoja nirudie. Nebukadreza akanena akasema, na ihimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakageuza neno la mfalme na kujitoa miili yao wasimtumikie miungu mingine wala kuabudu ila Mungu wao wenyewe.
Malaika Rafaeli, malaika wa uponyaji. Malaika Rafaeli, malaika wa uponyaji. Malaika Rafaeli, malaika wa uponyaji. Zaburi 9 mstari wa 11. Zaburi 9 mstari wa 11. Mwimbieni Bwana aketie Sayuni, yatangazeni kati ya watu matendo yake. Yaani kazi ya malaika Rafaeli ni kuponya ndoa yako. Kazi ya malaika Rafaeli ni kuponya watoto wako. Kazi ya malaika Rafaeli ni kuponya afya yako. Kazi ya malaika Rafaeli ni kuponya maisha yako. Kazi ya malaika Rafaeli ni kuponya imani yako, ni kuponya huduma yako. Mwite Rafaeli kwenye maisha yako akaponye. Yaani tunasema Jehova Rafa, Bwana ndiye mponyaji wangu. Bwana ndiye mponyaji wangu. Hii siku ya leo akakuponye kwa jina la Yesu Kristo. Akaponye tumbo lako, akaponye watoto wako, akaponye familia yako, akaponye kila kitu chako. Damu ya Yesu Kristo, malaika Rafaeli akaichukue akailete kwako. Oneni tazama, oneni sikia. Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ikaletwa na malaika Rafaeli, akakuponye, akakutetee, akakushindie kwa jina la Yesu Kristo. Malaika Rafaeli ni malaika wa uponyaji. Ubarikiwe sana kwa kunisikiliza. Amen.